Mwano. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wazazi na walezi nchini kuwalinda watoto kutokana na kushamiri kwa vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto. Samia ambaye alikuwa mgeni rasmi katika futari iliyoandaliwa kwa ajili ya watoto yatima zaidi ya 200 kutoka vituo vitano jijini Dar es Salaam, amesema watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu wanatakiwa kulindwa kwa kuwa ni nguvu kazi na viongozi wa baadaye kwa taifa. Tatu Abdalla ana taarifa zaidi.
Vya Karimjee jijini Dar es Salaam, viongozi wa dini na serikali wamejumuika pamoja na watoto yatima zaidi ya 200 kutoka vituo vitano kwa ajili ya futari maalumu iliyoandaliwa na kipindi cha Mboni Show kwa kushirikiana na taasisi ya Chocolate Princess Limited. Akizungumza mara baada ya futari hiyo, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wazazi na walezi kuwalea watoto katika mazingira bora ili kuwaepusha na vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia.
Tunatakiwa kupanga mikakati kabambe ya kuwaepusha watoto hawa na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia au unyanyasaji wa aina yoyote mwingine katika maisha yao ya kila siku, kwa kuwa nao wana haki ya kuishi. Msaada kwao ni ishara kwamba sisi tulio katika mazingira mazuri na afya njema tunawajali.
Kwa upande wake, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amewataka Waislamu kutenda matendo mema katika jamii, huku mwandaji wa futari hiyo Mboni Masimba akitoa rai kwa jamii kuwa pamoja na watu wenye uhitaji katika jamii.
Yote yule ambaye atakayefanya mambo ya kheri, basi milango yetu iko wazi, tutamsupport na tutaona namna ya kushirikiana naye. Ofisi ya Sheikh wa mkoa iko kwa ajili ya dini, iko kwa ajili ya mambo ya kheri. Yoyote ambaye atayetaka kufanya jambo la kheri, basi tutashirikiana naye na tutamshirikisha.
Tumeandaa iftari hii maalum kwa ajili ya watoto yatima kwa kutambua kwamba hawa watoto ni sehemu ya maisha yetu. Ni jukumu letu sote kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu.
Baba wa yatima ni Mungu, na ukichukua nafasi kufanya jambo kwa yatima, manake wewe unamwakilisha Mungu kwa yatima hao, na kwa kitendo hicho inalazimika wewe kuwa na mahusiano makubwa na ya msingi na ya kila mara kati ya wewe na Mungu.
Miongoni mwa vituo vilivyotoka watoto hao ni pamoja na High Road, Almadina Children na Mbagala Alzam Orphanage. Tatu Abdallah, TBC, Dar es Salaam.